For the public consumption. Gene Man is here.
Mwimbaji wa muziki kutokea South Africa na pia mshindi wa tuzo ya Grammy, Tyla, amethibitisha Ijumaa wiki hii tarehe 22 mwezi wa March anakuja na albamu yake ya kwanza kwenye maisha yake ya kimuziki, ni debut album ambayo ameipatia jina la Tyla, na albamu hii itakuwa na jumla ya tracks 14, na kikubwa zaidi ni kuwa kuna collabos kubwa kwenye albamu hii, yani ni international album ambayo itatoka chini ya Fax pamoja na Epic Records, record label kubwa kimuziki kutokea States. So kwenye tracks 14 wasanii ambao ameweza kushirikisha ni pamoja na Kevin Momo, huyu ni DJ kutokea South Africa. Kuna Tems, msanii wa kike kutokea Nigeria. Kuna rapper Gunna kutokea State, lakini pia Skillibeng, huyu ni DJ kutokea Jamaica. Kuna Becky G, mrembo huyu kutokea nchini Marekani, mwimbaji. Lakini pia rapper Travis Scott yumo home, na ni kupitia ile single ya Water Remix ambayo tayari kumekwisha kutoka, so amejumuisha kwenye tracks 14. Na ufahamu tu huu ni mwendelezo wa upepo mzuri kwa msanii huyu kutokea South Africa ambaye amekuwa akizingatiwa pakubwa sana tangu kufanya kwake vizuri kwa single ya Water, lakini pia kuachia EP itwayo Tyla, na sasa inakuja album ya Tyla, same title but home kaweza kuongeza nyimbo zingine, lakini tufahamu hata single ya Water inapatikana kwenye album hii, so tukae vizuri. Tarehe 22 mwezi huu, Ijumaa wiki hii, mrembo huyu anakuja na album nzito. Hii hapa ni SnS Management Man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.